Muziki wake umevuma sana
Mimi mama,
kiasi cha kuenziwa na wengi kote nchini.
Mama na kubwa kwangu mami.
Na licha ya umri wake, ameweza kuwa miongoni mwa wasanii watajika ambapo yeye hupata mwaliko tofauti ili kutumbuiza. Kuwa kwake katika ulingo huu wa sanaa kumemfanya yeye kutimiza ndoto yake maishani.
Niko na passion ya kuimba since nilikuwa mtoi. Nilikuwa na do writing nilikuwa shule, poetry, Swahili poetry, mashairi. So nilikuwa napenda kuandika, alafu pia nacheza guitar. So nilikuwa nataka at least nilikuwa nasema at least one day nifanye tu kitu itani nikuwe successful, at least ni change life yangu.
Mwezi Juni, Bahati aliweza kushinda tuzo la kanda mpya bora ya mwaka wa 2013 katika shindano la Groove Awards ambalo huandaliwa kila mwaka kwa minajili ya kuwatuza wasanii bora. Lakini licha ya umaarufu wake, msanii huyu ameweza kukumbana na mengi maishani. Ili kupata taswira kamili, tulifululiza hadi kitongoji duni cha Huruma hapa jijini alikoufungulia ukurasa upya wa maisha yake baada ya kufiwa na wazazi wake.
I remember I was a kid, I was in nursery going to class 1, and my mom felt sick. Yeah, saa vile alikuwa mgonjwa nini akaaga dunia. So ikakuwa hiyo tu ndio nakumbukanga, nakumbuka nikienda burial nikiwa mtoi. Yeah, hivyo.
Bahati anasema kuwa mama huyu ndiye aliyempa nafasi ya kuishi tena.
Huyu Mutua, huyu Daniel Mutua akakuja akaniambia, sasa kuna rafiki yangu anaitwa Bahati. Nikuelezee mama, huyu kijana kama unaweza kubali tukae na yeye. Nikamwambia eh. Akaniambia, nikamwambia enda umwambie akuje.
Na kisha baadaye tukaelekea hadi katika makao ya watoto ya ABC mtaani Kariobangi alikosomea. Ni katika makao haya alikoanza usanii wake.
Nilimuencourage tu ashikanishe wimbo na shule. Asiende tu kwa wimbo kabisa, sasa ashikanishe tu na masomo. Nilikuja nikafikiria vile alinielezea nataka kuimba, nikafikiria nikaona wacha tu ni talenti yake, wacha tu nini ashikanishe.
Bahati amewahi kuishi miongoni mwa watoto wanaorandaranda mitaani, lakini maisha katika makao haya ya watoto si rahisi kama anavyotusimulia.
Sasa at least naona niko proud, naona imekam iko poa. Haikuangi rahisi juu ya kitu moja. Hakuna msee ni mzazi wako hapa tutakuja ukiwa nini utamwambia. Mi actually nimegrow ka sijajua hospitali. Nimegrow nikikuwa msick na kuwa mwanaume na goja tu kupona. Unaona? Ni experience. Siwezi sema ni kaa vile mtu akiwa na mzazi vile ufeel. Unaona? Kuna kiatu fulani, kuna attention fulani.
Cha kushangaza mno ni kwamba umri si hoja, mradi tu una talanta, kwani msanii huyu ndiye mtunzi wa nyimbo zake. Lakini je, ni vipi ameweza kurekodi muziki wake katika hali hii?
Actually sijuagi, siwezi explain vile nimekuwa nikiproduce, siwezi explain, sijui juu nimekuwa tu tuseme God alini favor tu juu nikianza nilikuwa at least nilikuwa na depend on wasee kunisupport, unaona? Like the first video ilikuwa funded tu na wasee tu, mtu anajitolea anaamua kunilipia.
Na sijui myupi mkweli atozingua, takayenipenda moyoni asinieke alama, takayenipenda.
Kulingana naye, yeye hutumia muda wake wa ziada kuwatia moyo watoto walio katika hali aliyokuwa yeye.
Kuwe na hope na respect.
Ndio, pigeni makofi.
Matumaini yake kuu ni kuona kwamba maisha ya walezi wake yamebadilika.
Na ndoto za utotoni ukanipa motisha mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana maana.
Ni maneno ya kutia moyo kutoka kwa msanii Bahati Kevin ambaye licha ya changamoto alizopitia maishani bado anazidi kukaza mwendo ili kuyafikia malengo yake. Diana Kendi, makala ya sanaa.
QTV katika mtaa wa Kariobangi.